Refresh.
So tukirudi kwa upande wa Walimwengu, wako na wasanii baadhi ambao kuna wasanii ambao hawajafanikiwa lakini wako so talented, yani wakiimba wanaimba haswa, yani mpaka unakaa unajiuliza sasa mbona hatuboi? Sasa Walimwengu wao wameamua leo kuzungumzia kuhusiana na hilo swala na sababu ambazo wanahisi kwa nini wa wasanii hawatoboi.
Unakuta mtu ana fan base sawa, na pia yani kazi yake anayofanya unakuta labda watu ambao wanaweza kumsaidia wanabidi wawe support ya kwanza, mstari wa mbele wanamrudisha nyuma.
Connection, yani atakuwa na connection na watu. Kuna wengine labda wana nyota, akija akiimba nyimbo inahiti. Ndio kama ukiangalia hata ile nyimbo kama ya Marioo ile ya Bia Tamu, uone sasa hivi inavyohit. Yule atakuwa tatizo nyota.
Kuna matumizi mabovu ya pesa, unakuta mtu anafanikiwa kweli, anapata riziki yake, lakini hatumii ile pesa vizuri na anakuwa ni mtu wa starehe. Wanamuziki wengi ni watu wa starehe, sawa. Kwa hiyo ukiingiza starehe kuna gharama ambayo baadaye hivyo unakuta I invest yani.
Wawe na connection hivi na watu wakubwa wakubwa ili waweze kwenda kuimba nyimbo zao zikahit.
Kama hapa Bongo yani management hizi ni chache sana ambazo zinakuwa ziko serious na mambo ya muziki yani katika kutengeneza wasanii wazuri ambao wanaweza kutoa kitu kwa jamii.
Unakuta mtu fulani anajua kuimba, yani kwenye viwango vya muziki yuko juu, ila kumwamini yule mwanamuziki wa chini afanye naye kazi ndio inakuwa yani inashusha ni kiwango cha muziki Tanzania. Yeah.
Msanii mwingine anakuwa hana uwezo wa kujisimamia yeye kama yeye. Yaani kwa mfano msanii akiwa ni mchanga si lazima abebwe ili afike sehemu fulani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana, na kujitoa katika hivyo inakuwaga ni ngumu, kwa sababu wale watu ambao wamewadhamini wanatarajia labda vitu vikubwa kwamba ukitoka hivi na hivi, yani kama atashuka chini. Ndio maana wanaogopa, wanang'ang'ania tu wawe kwenye level hizo hizo, waendelee kunyonywa, it's okay.
Refresh.